Mhashamu Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya. Mhashamu Tarcisius Ngalalekumtwa, Askofu wa Iringa. Wahashamu maaskofu na maaskofu wakuu, wakuu wa shirika la Wamisionari Konsolata, Mheshimiwa Peter Joseph Mluntama, mkuu wa mkoa wa Iringa, waheshimiwa mapadre, watawa na waseminari, waheshimiwa wawakilishi wa serikali, wapendwa waamini na mahujaji, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni siku kubwa kwa shirika la Wakonsolata nchini Tanzania na kwa mji wa Iringa, kwa kuwa tumekusanyika sote hapa kwa ajili ya kushiriki katika adhimisho hili adhimu lililoandaliwa ili kuonyesha furaha na shukrani zile zile kwa Mungu. Sivi Oktoba, wakati Baba Mtakatifu Francisco alipoongoza adhimisho ambapo Yosefu Allamano, mwanzilishi wa shirika la mapadre wa Bruta na masista wa Konsolata, alitangazwa kuwa mtakatifu. Napenda kutoa hisia zangu za furaha kwa wamisionari wote wa Konsolata popote walipo kwa zawadi hii kuu kutoka kwa Mungu. Napenda kutoa salamu za Baba Mtakatifu Francisco ambaye anatoa baraka zake kwa washiriki wote wa tukio hili la furaha. Sasa Yosefu Allamano ni mtakatifu. Kanisa kwa mamlaka ya mrithi wa Petro limemtangaza kwa dhati kutokana na ushuhuda wa maisha aliyoishi kwa kumfuata Kristo Bwana wetu. Alikuwa mwaminifu kwa wito kisha shirika la mapadre wa Konsolata wa Bruta na masista ambao utume wao umewatajirisha watu wengi duniani kote, wakieneza habari njema kwa ajili ya wokovu kwa wote wanaomwamini Mungu. Karama ya Mtakatifu Yosefu Allamano inaendelea kuleta mafao katika maisha ya watu ulimwenguni leo. Tumebahatika kufurahia matunda ya karama yake hata hapa Iringa, ambayo inaweza kuchukuliwa kuwa chimbuko la uwepo wa Wakonsolata nchini Tanzania, ingawa aliishi miaka mingi aliyopita na mbali sana na hapa. Zaidi ya hayo, hatupaswi kusahau kwamba Mtakatifu Yosefu Allamano alikuwa mtu wa kawaida aliyekuwa katika familia ya wastani kama wengi wetu. Alitikia mwito wa Mungu kwa imani na uaminifu. Sote tumeitwa kuwa watakatifu kama Mtaguso wa Pili wa Vatikano unavyotukumbusha. Hebu kama Mtakatifu Yosefu Allamano tushirikiane na neema ya Mungu tuliyopewa bure katika kuishi maisha yetu, kila mmoja kulingana Mtakatifu Yosefu Allamano alihimiza uinjilishaji na